Na kwa mara ya kwanza producer S2kizzy Zombie, we Zombie, Zombie sikutaji humu. Kwa mara ya kwanza bwana ameweza kuposti mkwaju ama goma ambalo amefanya na Harmonize, ambapo amemshirikisha Marioo, ngoma inaitwa Disconnect. Of course bila shaka unaweza kuwa tayari ushaisikia ngoma hiyo, na ndio mmoja kati ya ngoma ambazo zinasumbua tangia zitoke. Imetoka jana tu muda mchache, lakini imekuwa ikifanya vizuri na watu wamekuwa wakiipenda huko Bangers, kumbi za starehe mbalimbali watu wamekuwa wakiipiga sana, lakini pia majumbani, bodaboda, kwenye madaladala na wapi, ma radio, ma TV, imekuwa ikipigwa sana hiyo ngoma na watu wamekuwa wakifanya vizuri. So S2kizzy ameonyesha love kubwa sana kwa Konde, na hii nafikiri inaweza ikawa ni ngoma yake ya kwanza tangia Harmonize kuweza kutoka pale Wasafi. Na S2kizzy mara nyingi amekuwa akifanya kazi na Diamond, lakini pia na wasanii wa Wasafi. Kwa hivyo design kama alikuwa ni producer wa upande mmoja. Kwa hivyo sasa hivi amefanya ngoma na Konde, watu wameshow love, watu wamependa, watu wameona ule unyama ambao ameendelea kufanya, na wengine wanasema hivi ndivyo ambavyo anadhihirisha ukubwa wake na hivi ndivyo ambavyo anatakiwa afanye kazi na sio kufanya kazi kwa kuweza kubase upande mmoja na vitu kama hizo. Kwa hiyo S2kizzy ameweza kuonesha vitu vikubwa na vitu vizuri sana, na moja kati ya producers wazuri sana, na yeye mwenyewe amesema kwa sasa Bongo na Afrika ya Mashariki yeye ndiye top, yeye ndiye namba moja katika producers zote. Kwa hili goma la Disconnect, unafikiri S2kizzy je, kweli anastahili huo king wa kuwa namba moja? Drop a comment kwenye comment section, kisha uniambie una kipi cha kuzungumza kuhusiana hiki na kuhusiana na swala zima la goma la Disconnect ambayo amefanya Harmonize akiwa amemshirikisha Marioo Toto Badi kutoka pale Bad Nation. Sasa mawazo yako ni muhimu sana, comments zako ni muhimu sana, lakini pia muhimu zaidi kama utaendelea kuwa karibu na sisi, kwa maana ndio utakuwa mwanafamilia na utakuwa unapata habari na matukio yote ambayo tunakuwa tunayaweka hapa. Kwa hiyo ni rahisi sana kujiunga nasi, ni kubonyeza subscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo tunakuwa tunaweka hapa, story mbalimbali, matukio na mikasa, vitu vingi ambavyo vinakuwa vina trend na kutokea huko mitandaoni.